Na leo.
Mzee, naomba tutumie kamera zetu kujaribu tuzungumze kidogo swala la FEISAL Salum. Wewe ni mtu mzima.
Yes.
Bila shaka unajua yale mambo yote ambayo yametokea kwenye mkataba wa FEISAL Salum na nafasi aliyokuwepo kwenye FEISAL Salum.
Yes.
Hili sakata lake wewe unalionaje?
Kwanza labda tu nikueleze, mimi ni mtu wa mpira. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya nidhamu ya usuluhishi na nidhamu kwa muda wa miaka 4 mfululizo katika wilaya ya Mkinga Tanga. Kwa hiyo kanuni zinajieleza. Ni kweli kabisa nakiri FEISAL kuna kosa aliyoitumia. Hilo lazima kubali. Mimi kama mwanamichezo na kanuni ninazo, sheria ninazo. Kanuni inasema kwamba FEISAL hakutakiwa kufanya hivyo. No, hakutakiwa kufanya hivyo. Huwezi kuvunja mkataba kwa kuamua wewe. Lakini sio kuzungumza chochote kwa sababu tayari nadhani na nukuu maneno ya jana anasemaje? Mwanasheria akasema kwamba wakati umefika TFF watumie busara, ikiwepo pamoja na Yanga watumie busara, mwisho wa siku FEISAL acheze mpira. Lakini kiukweli hapo kuna kosa FEISAL alitumia. Na mimi moja kwa moja naeleza hivyo kwa sababu nimeshakaa kwenye vikao tunajadili mchezaji. Nakumbuka 2000 na elfu moja, ya, 2000 is the point hivi nilikuwa na mwenyekiti wa TFF Wallace Karia, nikiwa naye Tanga. Tanga nilikuwa naye Tanga, akiwa mwenyekiti wa chama cha mpira TRFA, mimi nikiwa mjumbe wa Mkinga. Kuna mavitu ambavyo tulikuwa tunakaa tunavipitia, mwisho wa siku kijana acheze mpira. Lakini nashangaa watu wanapita wasema kwamba eti FEISAL akutane na Yanga. Si kweli, Yanga akifika FEISAL hawezi kuthaminiwa. Tayari ameshaikoroga. Hivi kweli unaweza kuamini kweli umemtukana mtu halafu leo umpokee ufanye kazi naye?
Kwa hiyo FEISAL alichokifanya kwenda kwa TFF ni sahihi, hajapaswa aende kwa ajili wake.
Amesema ndio maana nasema hivi, lazima TFF wataitwa uongozi. Yanga wataitwa kuweza kuongea swala la FEISAL. FEISAL amepresent kuomba TFF walisimamia swala lake.
Ndio.
Kwa sababu TFF ndio mlezi, TFF ndio final say wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo naamini wataiongea litaisha, lakini FEISAL ukweli alikosa kuvunja mkataba bila kuwashirikisha wahusika. Ni kweli hata kama ulikuwa unanyanyaswa.
Lakini Yanga jana wametoa barua kusema kwamba FEISAL ni mchezaji wao, wanamtaka arejee kambini. Pia wakasema wapo tayari kuzungumza kama kuna mtu anamtaka FEISAL wakae nyumbani. Pia FEISAL akitaka yeye kuvunja mkataba waje mezani wazungumze. Walichokisema Yanga unakionaje kwa hili ambalo yeye kasema anataka kuvunja mkataba?
Kwa mtazamo wangu mimi sidhani kama Yanga wanaweza kaliacha hivi. Kwanza atakayejitokeza pale tatu alimshawishi FEISAL kufanya kitu kama hicho.
Kesi inaanza upya.
Kesi naanza, sidhani kama atajitokeza mtu mimi namtaka.
Namtaka.
No, hiyo ni kudanganyana.
Kwa yule ni mtego.
Moja kwa moja, moja kwa moja bwana mdogo. Yaani huwezi kusema kwamba eti mimi nifanye hivi, eti tukae tuyamalize. No, isipokuwa FEISAL, isipokuwa tunasema kwa kweli kwamba kama kweli Yanga wanampenda FEISAL, watumie busara kama vyombo vingine vinavyosema. FEISAL ni Mtanzania, ni mtoto wa Tanzania, amesaidia sana Yanga, kaibeba Yanga, beauty beauty ni FEISAL. Is it?
Yeah.
Beauty beauty ni akitumikia nini?
FEISAL. Yanga.
Yanga. Kwa hiyo ifika wakati kama hataki basi waseme tu bwana, okay, tutakubali. Njia pekee ya kuisaidia FEISAL acheze mpira kwa Yanga ni kumwambia alipe fidia. Gharama hizo tumia walipe fidia FEISAL sio acheze, lakini sababu kusema kwamba mimi namtaka FEISAL, sidhani kama atajitokeza mtu kama huyo.
Sawa, tumia cheo chako kama mzee, kama mtu ambaye unafahamu mpira. Ongea na FEISAL, ongea na mamlaka pamoja na Yanga.
Kwa kweli nadhani hilo tayari wameshaingia wanasheria wanalizungumzia, na ndio maana yule mama jana semaje, TFF FEISAL kaandika bora TFF. Kwa vile ifika TFF, naamini kwa kutumia busara. Wallace Karia ni mwelewa, bodi ya ligi ni mwelewa, Kizuguto, Kasongo nilikuwa nao Tanga wakati akiwa Coast, mimi nikiwa timu ya Kabuku Mgambo, sasa nyuma za nyuma Mgambo, mimi nilikuwa ni mmoja wa waratibu katika timu hiyo Kabuku, na mpaka ikaitwa Maramba, nilikuwa katika masuala ya mchezo hiyo, nilikuwa na kocha wangu anaitwa Hamisi Miangata. Kwa hiyo ninaamini kuna sakata Elsa Kanduru, mimi nilisimamia tukaruhusiwa na TFA kumtumia Kanduru. Kwa hiyo naamini busara zitumike, FEISAL mwisho wa siku acheze mpira kwa sababu Yanga ni ya Tanzania, FEISAL ni Mtanzania, TFF ni ya Tanzania. Walimalize FEISAL. Ni kweli kanuni hairuhusu, lakini ifike wakati unasema busara zitumike. Ndio akasema one mistake full stop, bwana mdogo.
Na leo anatupia Na leo anatupia leo Fili.
Ehe.
Neno moja kwa washabiki wa klabu ya Simba ambao hawaamini kama leo huenda ushindi ukapatikana.
Very good.
Ni wale ambaye haamini, ni mtu ambaye hana uhakika. Lakini unapokwenda vitani usiseme fulani atanipiga. Nasema tunakwenda kupigana, kupambana. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye hana uhakika, lakini mimi 100% binafsi naongea. Kwa kama ni makosa, kama ni makosa nilifanya hapo mwanzo, lakini sasa hivi sitafanya makosa. Kwanza inanibeba. Wewe mwenyewe sidhani kama utafurahia Simba akifanya vibaya. Wewe mwenyewe hapo ulipo hutajitangaza. Yes? Hutajitangaza. Utajitangaza tu pale Simba atakapo swali litakuwa inasemaje?
Mwekundu huyo.
Nani alisema hawataenda? Hawataenda. Kumbuka hiyo kauli hiyo. Hasa leo sikashangaa iwapo kama kwa Baraka Mpenja.
Alikuwa Mpenja huyo.
Naamini hilo. Nani alisema hawataenda? Unaona kama mimi, njoo shuhudia, utaona leo.